Kuna mwanamitindo mwingine kwa jina la Chamakh.
Yeah.
Bana Chamakh bana, straight to the point, kasema bana, mimi huyu jamaa namuona mbeleni atakuwa competition.
Kaenda straight. Hajataka hata kuzungusha.
Bana Brown, mimi naomba ingie kwenye Kuti Kavu.
Yeah, jina la kwanza my friend, I mean, Brown itakuwa mtu wa kwanza. Brown tayari ana like kubwa, naona anaweza akacompete na mimi. So I should kumpunguza kama nilivyotaka kumpunguza. Yeah. Na pia ni competition, kwa hiyo we are friends, lakini hapa tulipo, yeah, I should kufanya hivyo kwa sababu yeye ana compete na mimi. Kwa mashabiki wa Brown ni wa kwangu, na hisi nikimpunguza Brown watabaki wa Brown na wa kwangu, itakuwa kitu kikubwa kwangu.
It was quite a very bold move. Kwa sababu gani?
Very.
Akaanza kuisema and very strategic. Alisema mimi bwana Brown mshikaji wangu tena sana, na tukitoka hata kwenye show anaendelea kuwa mshikaji wangu, ila fans wake ndo fans wangu na hii vice versa. So I feel that atakuwa ni competitor mkubwa. So ili ni mimi niweze kupata zile milioni 10, Brown atoke ili fans wake waungane na wangu.
I win fan base hiyo nyingine.
Yes.